Usiku mzuri kabisa wa sala leo katika ukumbi huu ambako umepambwa hivi kwa ajili yake send off yake. Lakini hapa wakati huu nipo na wanakamati. Habari, mwenyekiti wa kamati, habari yako?
Safi, habari yako?
Salama kabisa. Nakuita nani mwenyekiti?
Habari ya jioni. Mimi naitwa John Steven Magwisha.
Salama kabisa. Bwana John Steven Mwagwisha, kwanza kabisa niwape hongera kwanza.
Yeah. Shukrani sana.
Kama kamati, jinsi ambavyo mionekano tu ya kwamba mkifika tu kama tunakaribishwa na kamati, bwana hongera ni kwanza.
Okay, shukrani sana chief.
Lakini shughuli ya binti yetu Sara ni nini hasa ambacho kimekutupa ugumu katika maandalizi ya shughuli nzima mpaka ambapo hapa tunaikamilisha?
Yeah, ugumu sehemu kubwa ni muda tu. Yeah, muda ulikuwa ni mchache, lakini tunashukuru kama kamati na timu nzima tumeweza kumanage huo muda mpaka tukakamilisha na mpaka leo tuko hapa.
Watu wategemee nini katika siku hii ya leo ya Sara?
Leo wanategemea vitu vikubwa vitatu. Cha kwanza kabisa ni kucheza, kula na kufurahi zaidi.
MC, ongea neno moja kwanza kuhusiana na Cheni.
Yes.
Kwa nini wamechana ma MC wote lakini tukaenda kumchagua Cheni? Cheni.
Cheni is the best, best MC in Tanzania. He's doing good. Kwa sababu nishahudhuria event nyingi ambazo Cheni amezihold. Ni kweli Cheni amefanya vizuri. Na ukiangalia Cheni anachangamsha, watu wanacheza, sawa? Yes, kwa ndio maana tukaamua kuwa na Dr. Cheni. Kwa hiyo we are very happy Cheni yuko leo hapa anafanya kazi yake vizuri na nategemea na kuna kazi nyingi pia zinakuja kwa ajili ya Cheni kwa kutufanyia kazi yetu sisi.
Yeah.
Safi sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Joyce.
Joyce ni mwanakamati, una cheo gani katika kamati hii ya leo?
Mimi ni mwenyekiti wa mapambo.
Mwenyekiti wa mapambo. Gharama ambayo umeweza kuitumia katika mapambo katika siku ya leo imekosti kama bei gani hivi?
Two something.
Eh?
Two something.
2000, 2M fulani.
Yeah. Yeah.
Nywele yako imekosti kama bei gani na hichi kitu ulichokiweka hapa juu?
Sio hela nyingi, sio hela nyingi. Ni 80,000.
80, mbona unasema sio hela nyingi wakati ni nyingi? Sema umependeza sana.
Maana wengine washazoea kusema na 2 million, 1 million, lakini hapana, mimi sijafika huko.
Sio hela nyingi.
Yeah.
Lakini kwa nini gani mmechagua rangi hii hapa hii kama dark blue fulani hivi, wanakamati mmechagua hii? Kina dada.
Yeah, wanakamati tulipendelea hii rangi ambayo pia ni rangi ambayo ni kwa ajili ya sherehe. Kwa hiyo tumechagua kuvaa hii rangi, pia tunaonekana kipekee.
Sawa sawa. Mbona unatabasamu nzuri wewe?
Mzima, sijui. Asante.
Ndio unatabasamu sana. Nataka nijue kitu kimoja. Kichwani hii inaitwaje?
Kidoti.
Kidoti.
Yeah.
Ndio hiyo iliyosuka kichwani huko.
Yeah.
Ndio jina lake kweli?
Yeah. Yeah.
Unipigi lakini.
Ah, sikupigi.
Una ukaribu gani na Sara wewe?
Ni jirani yangu.
Jirani yako.
Yeah.
Katika siku yake hii nzuri leo, ni neno gani ambalo unatamani Sara umwambie katika maisha mengine ambayo yanaendea?
Namtakia tu kila la heri na namwambia kwamba amtangulize Mwenyezi Mungu kwa kila jambo, maana hamna kitu kinachoendelea bila Mungu.
Rangi uliovaa ni rangi gani?
Maroon.
Maroon.
Yeah.
Kwa nini umeitumia na kwenye mdomo pia? Why kwenye mdomo usingeweka hata rangi nyingine nzuri?
Nimeona kwa sababu inaendana na outfit nimevaa.
Na kiatu kwa nini usingevaa kiatu na wewe pia ingekuwa maroon?
Kiatu kimeendana na hizi nilizovaa, eleni, cheni. Yeah. Yeah.
Sawa, asante.
Karibu.
Basi neno moja kwa mpenzi wako, najua utakuwa na mpenzi. Mtumie neno moja mpenzi wako, unamwambia nini? Ama bado amekuoa ama bado?
Bado.
Sasa wewe unamwambia nini na wewe siku hiyo send off yako?
Afanye mambo na mimi niwe kama Sara.
Nafanana na Mina Ali sana.
Eh, nasikiaga.
Sio unasikiaga unafanana naye kweli. Ukikutana Mina Ali hapa pap, utamwambiaje neno la kwanza? Yaani hapo ndo umekutana na Mina Ali.
Mtaambia ni mzuri kwa sababu kama anafananishwa na mimi basi atakuwa ni mzuri.
Kama ulivyo mzuri. Natumai hujaolewa.
Sijaolewa.
Sherehe yako, sherehe ya leo ambayo umeweza kuiona, kitu gani ambacho hasa unatamani na wewe siku ya sherehe yako, labda hata send off ama harusi yako kifanyike kama hicho? Je, MC iwe kama huyu ama decoration iliyofanyika iwe kama hii au chakula ama huduma, yani huduma gani ambayo hasa imekuvutia?
Ah, vingi vimenivutia lakini mostly ninanilia DJ. DJ alikuwa ni mzuri. Alikuwa anapatia wimbo, anaipangilia vizuri na mapambo na MC aliweza kuinclude kila mtu na ndo nilichopenda.
Hivi unapokuja siku hii katika send off hii asubuhi, wakati unajiandaa, Ni kitu gani ambacho hasa ulikuwa yani unasema hichi lazima nitembee humu ili mradi niwe na muonekano? Hasa kitu gani ambacho umezingatia katika kujiandaa?
Nguo yangu.
Nguo. Imegharimu kama bei gani? Tuambie.
Sikumbuki, nilivaa kama zawadi tuseme.
Ulipewa kama zawadi. Unaitwa nani?
Naitwa Sara.
Sara, wewe ni kabila gani?
Mi Mkerewe. Mkerewe.
Mkerewe. Wakerewe wanakuwa wana sifa gani hasa?
Wakerewe sifa yao kubwa wanapenda, yani vitu ambavyo wanapenda labda kula, ni wakarimu, wanapenda samaki.
Kwa hiyo hapo ninakupata kitu kimoja, wanapopenda kula na wewe pia unapenda kula.
Ya, wanapenda.
Ukija kwenye sherehe kama hivi, kitu gani hasa unakuwa unaangalia? Unaangalia MC, unaangalia mziki, ama unakuwa unaangalia mapambo? Yani kitu gani ambacho hasa unakuwa unafuatilia?
Kitu cha kwanza naangalia, yani sherehe ni sehemu palipopambwa, naangalia mlengwa mwenyewe wa sherehe, wazazi, vitu ambavyo wanamuadvise, ya, na wageni waalikwa kwa ujumla, watu wamependeza, ya.
Bibi harusi, kwa katika kipindi ambacho umeweza kukaa naye, umemjua ni mtu aina gani labda?
Kwanza ni mtu ambaye anapenda kusali. Alafu pia ni mtu ambaye unaweza ukazoeana naye kwa muda mchache ambao umekutana naye. Kiufupi ni mtu ambaye anaweza kaishi na mtu yoyote.
Leo asubuhi wakati unataka kuja kwenye send off ya Sara, ni kitu gani ambacho ulikuwa unawaza sana nikifanye? Yaani ni kitu gani ambacho unawaza ili nitokelezee? Ulikuwa unawaza nini hasa?
Sikuwa nimejiandaa kiasi hicho, lakini kwa muda mfupi ambao niliupata nijitahidi basi kidogo nipendeze, kwa kuwa ni sherehe ya rafiki yangu.
Kwako ukija kwenye sherehe, kitu gani hasa ambacho unakuwa unaangalia? Mapambo ama unakuwa unaangalia MC ama unakuwa unaangalia mziki? Kitu gani hasa ambacho unakuwa unaangalia?
Mi mziki kwanza, mziki kwanza, kwa sababu mimi napenda mziki.
Mzima.
Mzima kabisa.
It's your day leo, imekamilika siku yako. How you feel it baada ya kuikamilisha send off yako?
Shukuru Mungu, nimeenda vizuri, naishukuru kamati, nashukuru kila aliyefanikisha kwa kuhakikisha shughuli hii inaenda vizuri.
Kitu gani hasa ambacho umekipenda ni kimefanyika kwenye sherehe yako ambayo wewe mwenyewe hukutegemea kitafanyika?
Nimempenda MC na mziki wake, watu wamefurahi. Sherehe ni watu, so watu wakifurahi means that sherehe imeenda vizuri.
Vipi harusi yetu inafanyika lini?
Harusi ni wiki ijayo.
Ijayo.
Ndio.
Neno moja kwa mume wako akiwa anakwenda kukuoa sasa rasmi, anaenda kuwa mke.
I'm happy kuwa part ya maisha yake. That's all I can say.
Hivi wewe kari yako sio daktari?
Yes.
Daktari anaruhusiwa kuweza kumfanyia operation labda mtu wake wa karibu sana, yani kama vile?
Hapana, ethics zetu haziruhusu.
Kwa nini?
Mwisho wa siku ni mtu wako wa kawaida, hautafanya kwa profession yako, utaweka emotions mbele zaidi, so unaweza usifanye kazi yako vizuri.